Tunawaombeni, aliyefanya ni huyu, ila sisi tunakosea wenye midomo midomo. Tunawaombeni, mnakuja kutufariji wenzenu. Na ninachoshukuru kingine, unajua mtu mbaya sana naye kaa kimya, anaweza kukunywesha hata sumu. Mimi nawashukuru sana, mlikuwa mnaongea sababu mnatupenda. Mungu awasaidie na awatie nguvu. Nashukuru, karibuni pale nyumbani.
Kwa majina naitwa Roida Jimu Kamage, ni mwenyekiti wa kijiji cha Misiwa, mwenyekiti serikali. Napenda kuwashukuru vijana waliochimba kaburi la kumlaza huyu marehemu Alfani. Pia nawapa pole wananchi wote kwa kifo cha huyu Alfani ambaye alitenda tendo baya, aliua kwa kijana mfanya biashara mdogo ambaye hana hatia. Kilichotuchelewesha kumstiri huyu marehemu, wananchi walikuwa wamegoma kusogeza yale maiti ya marehemu kwa sababu ndugu zake, hasa dada yake na mke wake, wakati tunatafuta mwili wa yule kijana aliyeuawa, walikuwa wanatukana matusi kwa watu wanaotafuta. Ndiyo maana wakasema leo hii wazike wao wenyewe, sisi hatusogei. Hiki kitendo wametufanyia vibaya. Basi wakajitetea wale watu, ndugu zake na marehemu wakajitetea kwamba samahani, tulikosea, tulipe. Wananchi wakawapangia kiwango, lakini kufika mwishoni wamewasamehe, wakasema hatutaki hela yenu, sisi anatuuma yule kijana aliyewawa kwa sababu ya huyu Alfani. Wakawasamehe, wakaenda makaburini kumzika huyu Alfani kwa ushingo upande. Tumezalilika kijiji, kata, wilaya pamoja na mkoa. Tendo hili ni baya sana vijana pamoja na ninyi akina mama. Nawapa pole ndugu zake na marehemu yule wa Arusha. Poleni sana, nawapa pole. Na lingine, wafanyabiashara wasije wakaogopa kuja huku. Karibuni sana. Hili tendo ni mwisho.
Naitwa Jwaji Langi Tatungairo, jina nililofahamika sana naitwa Kapelo. Ni mwenyekiti wa madalali tarafa ya Magoma. Maiti imechukuliwa, imefika hapa, wananchi wakagoma kuipokea maiti toka saa 7 mpaka saa 3 usiku. Ikaja ambulance ikachukua, wakapakia wanafamilia, wakapeleka maiti mochwari. Kwa sisi wananchi kitendo kile tulikuwa hatujabarikiwa nacho. Uliitwa mkutano toka saa 10 mpaka saa 3 kasoro usiku, tukasema hii kitendo hatujabarikiwa nacho, ni kitendo cha dhambi na ni cha laana, na Mungu hii kizazi aweze kukifuta, aweze kukitilia manani ya shetani aweze kuondoka. Kwa hicho ni kitendo ambacho kwa ni cha kikaidi, mtu kama mtu peke yake aweze kufukia mtu auwe na kufukia, na leo hii imegeuka, familia ndio iliyoua. Mungu atusamehe ambao hawajafanya, Mungu azidi kuwatia nguvu. Ambaye alikuwa amefanya na yeye aweze kulaaniwa. Amelala siku mbili ndio ametuletea maiti. Sisi yale maiti hatukuweza kuhangaika nayo kulingana tulikuwa tumewiwa sana na ndugu yetu aliyekuwa amekuja mfanyabiashara, kwa ameleta uchumi na maendeleo huku. Ameuawa mtoto wa watu, ameacha ndoto zake na maendeleo pia. Familia yake kuna mtegemea, imeshapata hasara. Sisi wengine na wananchi ambao tulikuwa wapambanaji, tunaopambana na kutafuta hela halali, tumeshawiwa na hili jambo. Ndio maana kijiji kizima kiligoma kumzika.
Mimi naitwa Haji John MBILINYI kutoka kijiji cha Misiwa, kata Ipelele, wilaya Makete. Msiba wa mdogo wangu Fani John MBILINYI. Kweli wananchi wakagoma kulingana na matukio aliyofanya mdogo wangu kumzika, lakini ikafika hatimaye kweli wakakubali kuzika. Kweli tumeomba radhi kwa wananchi wa kijiji cha Misiwa na wana Makete kwa ujumla, wana Arusha, tunawapa pole, tunaomba sana kilichotokea, tunawapa pole.